Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Kwa hii madhabahu ya Mungu ina kiapo chake na madhabahu ya miungu ina kiapo chake. Kama madhabahu ya kabila lako ina viapo, lazima viapo vifutwe. Kama madhabahu ya kabila lako, ya ukoo wako, ya familia yako ina kiapo, na wewe unajua kuna viapo walichajiapiza, kabla hujafanya mambo yote futa viapo. Kwa nini tufute viapo? Waebrania 10:9. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Kwa ukisoma hapo juu inaeleza Yesu Kristo wakati anafanyika sadaka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai pale Kalvari, lengo la kwanza ni kuondoa agano la kwanza la miungu, la kiganga, la mizimu, la mashetani, ili asimamishe agano jipya. Zumuni la Yesu kufa msalabani ni kuondoa agano la kwanza ulilofungwa kutokea kwenye asili yako ya kuzaliwa. Ulizaliwa kwa baba yako na mama yako, uliingia kwenye agano. Aidha unataka ama hutaki, baba yako sio malaika wala babu yako sio malaika. Asili yako ya kuzaliwa ni ya kiagano. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 13. Bwana anaeleza madhabahu ndiye iliyokuzaa, ulizaliwa kwenye asili ya kwako. Kwa unapoongelea asili ya kuzaliwa unaongelea nini? Unaongelea mtu wa asili aliyebeba vinasaba vya kiroho, aliyebeba vinasaba vya kimwili vya ukoo wake na kabila lake na familia yake. Wewe baba yako sio malaika, baba yako ni mwanadamu. Wewe mama yako sio malaika, mama yako ni mwanadamu. Usijipretendi kwamba wewe ni malaika, utakosea sana. Yesu anasema mwili ni dhaifu, roho i radhi. Mwili wa kibinadamu ni dhaifu. Kama tulivyochukua mwili wa yule wa udongo, hali kadhalika tutachukua mwili wa yule wa mbinguni. Kuna asili, kuna mwili wa duniani unatoka udongoni. Mtu wa kwanza toka katika udongo ni udongo, atarudi udongoni. Kwa Biblia inataka ufahamu mwili uliovaa sio mwili wa mbinguni. Ni mwili wa kabila lako, ni mwili wa ukoo wako, ni mwili wa familia yako. Kwa hiyo miungu inaweza kuudai mwili wako. Asome Biblia, miungu ilidai mwili wa Musa. Na Yesu kwa kujua hilo na Mungu kwa kufahamu hilo, ndiyo maana alikwenda kulipa damu yake kwenye kabila. Maana yake alikwenda kushughulikia asili zako za kuzaliwa. Kama asili yenu ya kuzaliwa mliingia kwenye viapo vya sadaka, lazima uzibatilishe hizo sadaka kwa damu ya Yesu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa.
na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.